Yes, nani asiyejua kwamba sasa ndio itakuwa muda wa mwisho kwa timu zote za ligi kuu soka Tanzania bara, ligi daraja la kwanza, ligi ya wanawake pamoja na ligi daraja la pili kufungwa kwa dirisha hilo la usajili. Na nani asiyejua kwamba timu nyingi sana zimesajili, na nani ambaye hajui kwamba muda kama huu vilabu vingi vinatafuta mpenyo kwenda kusajili sajili za mwisho kabisa. Wao husema ni muda wa kufa na kupona, na ni muda ambao tunahesabu masaa kwa sasa, nikiwa na maana saa 9 dakika 59 itakuwa ndo ukomo wa kusajili wachezaji ambao watakuwa wanakwenda kucheza katika mashindano mbalimbali ambao watakuwa wanatambulishwa na shirikisho la soka pamoja na bodi ya ligi kuu soka ya Tanzania bara. Sasa bwana, muda mfupi uliopita nimepita katika page ya Instagram ya Young Africans. Hawa ni machampionea watetezi wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, nikiwa na maana hawa bwana ndio wanamiliki kikombe cha ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa nikapita katika page yao nikakutana na cover ambalo hili cover bwana lina jambo. Yanga bwana wameposti cover ambalo linasomeka saa 5 dakika 59 usiku. Hawataamini. Ni kitu gani ambacho watu hawataamini? Ni kwamba amesema kaa tayari. Ikumbuke ya kwamba muda huo ndio utakuwa ni muda wa mwisho kufungwa kwa dirisha la usajili wa ligi kuu soka ya Tanzania bara pamoja na michuano ambayo inamilikiwa na CAF ndo pamoja na TFF. Nikiwa na maana dirisha itakuwa linafungwa, na Yanga wameposti hilo cover ambalo wameandika hawataamini na kupitisha katika sajili ambazo zilikuwa zinatajwa huenda zitaenda kusajiliwa katika klabu ya Yanga, lakini pia huenda watakwenda kuingiza katika dirisha hili la usajili, lakini hazijatambulishwa bado. Labda huko ndo huenda Young Africans watakwenda kutushtua na kutikisa. Nani asiyejua kwamba kuna tetesi zilikuwa zinasema Young Africans watakwenda kumsajili Robi Manzoki, striker wa kikosi cha Vipers ya pale Uganda? Na nani asiyejua kwamba Young Africans ilikuwa inatajwa huenda wakamtafuta mchezaji mwingine ambaye ana uwezo wa kucheza katika eneo la backline, ambaye anaweza kacheza na wakina Bakari Nondo Mwamnyeto. Na nani asiyejua kwamba Joash Onyango kwa hivi sasa yupo nyumbani Tanzania, na labda huenda akawa ni yeye ambaye anakwenda kutambulishwa katika hiyo surprise ambayo Young Africans wamesema nchi itakwenda kutulia na hawatoamini. Na ni saa 5 dakika 59 ambapo utakuwa ndo ukomo wa usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ambayo inamilikiwa na TFF pamoja na CAF. Yanga saa 5 dakika 59 usiku wa leo wanasema hawatoamini. Wakina nani hao? Lakini wametuambia tukae tayari, huenda wakaenda kushusha chuma kingine katika kikosi chao cha Yanga, na walisema ya kwamba hawatosajili mchezaji ambaye anatoka katika ligi ya ndani, ama wanakwenda kumtambulisha msemaji mpya wa kikosi cha Yanga. Tukae na kutulia, labda Young Africans wakwenda kuisimamisha nchi katika usiku wa leo. Na katika wasemaji ambao wanatajwa za kunyapia nyapia ni moja ya wanahabari Ali Kamwe, ambaye kwa hivi sasa anatajwa kwamba huenda atatoka Azam na kuelekea pale, lakini pia Privadinho. Hizo ni tetesi mbalimbali ambazo wanasema watu, mtu anaenda kuvaa viatu vya Hassan Bumbuli ambaye mkataba wake uliisha ndani ya Young Africans. Kuna mapengo mawili ya Young Africans kwa hivi sasa ambayo unaweza kuyatabiri, msemaji wa Yanga ama kuna mchezaji ambaye anakwenda kuingia katika klabu hiyo ya Young Africans. Mimi ni James Seba, lakini cha msingi zaidi subscribe katika peji yetu ya YouTube ya Bona TV, lakini pia kushare na kucomment katika peji zetu za Instagram, Twitter na Facebook. Kote huko unatupata kama Bona TV. Hawatoamini, hao ni Young Africans. Kwa heri.